Tabia mbaya, ugonjwa.
Ni nani kama sio mama unavyofikiri?
Halafu ugali kutia nazi.
No. Unapenda makulaji, unapenda kujichana. Unataka kusema nini kwenye makulaji? Unapenda kujichana, unapenda makulaji. Ndio hao maskari wanataka kunibatazari. Ndio hao, ndio hao.
Dada.
Jamani, Mautanga mpaka sasa hivi hajarudi, na huu ni usiku, na mimi siwezi kufumba mboni za macho yangu bila kumuona yeye. Sio atakuwa kaenda wapi? Hapana, lakini atarudi tu. Je, niendelee kumsubiri au kutakuwa kuna sehemu kaenda? Lakini hapana, juzi tu kanivalisha pete na leo anisaliti, haiwezekani. Haya yatakuwa mawazo yangu tu. Kwenye simu pia hapatikani, nazidi kupata mashaka. Mungu, naomba umsaidie huko aliko, maana yeye ndio faraja yangu.
Bahati, mimi kiukweli nimekuja hapa kwako Bahati. Mimi sio kwamba nimelewa, hamna. Mimi sijaelewa kabisa. Sijaelewa. Na nimekuja hapa, naomba nikwambie baadhi ya vitu ambavyo kiukweli mimi vinanisumbua sana moyo. Kwanza, Mautanga yupo au hayupo?
Unaniuliza Mautanga? Si uliondoka naye kwenye safari yenu? Na mimi nikajua ulipokuja labda umekuja naye.
Kwanza imekuwa vizuri kama hayupo. Bahati, mimi leo naomba nikwambie ukweli, ukweli mtupu Bahati. Bahati, wallahi mimi nakupenda. Bahati, mimi nakupenda. Yaani wewe ndio umekuwa mwanamke ambaye kwenye mapenzi mimi nimekupenda, yani nimekupenda, yani mpaka sasa nikakupenda tena nikapitiliza. Alafu wewe unanifanyia mimi makusudi, unaniumiza sana moyo wangu Bahati. Yaani wewe hivi kweli, hivi wewe kweli leo hakukubali kuvaa pete ya Mautanga wakati mimi nipo? Wewe haukumbuki tumetoka wapi Bahati? Wewe haukumbuki tumefanya mangapi? Mimi nimekusaidia mangapi? Umeishi kwangu, unalala kwangu, unakula kwangu, kila kitu kwangu, nikakujali kama mdogo wangu, nikakupa kila kitu. Lakini leo Bahati, wewe haukumbuki chochote kabisa.
Bahati, kwa nini unafanya hivyo? Mimi bado nakupenda Bahati, mimi nakupenda Bahati. Ah,
Nisikilize nikwambie Samu. Nadhani unanielewa vizuri. Nilishakwambiaga habari zako hizo sitaki. Na hiyo pombe yangu kama umekunywa naomba urudi kwako.
Bahati, mimi niko timamu, yaani naelewa vizuri sana nachokiongea. Mimi niko timamu, naelewa Bahati, akili yangu inafanya kazi vizuri kabisa. Nakupenda. I just love you.
Nisikilize nikwambie. Nadhani unachokiongea ukielewe. Alafu hapa ni kwenye nyumba ya mtu. Na kuomba uondoke.
Bahati, twende basi tuondoke nyumbani Bahati, twende na
Naomba Samu uondoke. Sitaki ugomvi na wewe. Kwa nini usikii wewe? Naomba uondoke.
Bahati, twende, twende basi nyumbani Bahati, Bahati. Njoo basi Bahati, njoo basi. Twende basi, hata twende basi, nisikilize basi hata kidogo Bahati, mimi naumia. Bahati, mimi unaniumiza, njoo basi nisikilize. Wewe Bahati,
Nisikilize Samu nikwambie. Ninachoongea sasa hivi naongea kwa mara ya mwisho. Naomba uondoke.
Bahati, haki ya Mungu mimi nakupenda Bahati. Njoo basi Bahati.
Nisikilize Samu. Usipoondoka mimi nakumwagia maji.
Bahati, ngoja kwanza. Sikiliza, mimi siondoki, yani mimi siondoki Bahati. Mimi hapa mimi siondoki Bahati, mimi nakupenda Bahati.
Hebu Samu naomba sogea, alafu naomba uondoke.
Sikiliza. Sikiliza mama, njoo unasikiza, nisikize mama, nisikize mamangu. Mimi haki ya Mungu, mimi nakupenda.
Ombi na wewe. Hivi kwa nini wewe sio muelewa? Mtu aongee mara ngapi ili umsikilize?
Kwani nyie watu ambao waga mnafazika mkoje nyie? Ah. Yaani wanawake nyie ni washenzi tu yani. Yaani mtu unamfadhili lakini leo bado anakuja anakukataa. Mimi bora hata ningemfadhiliki mbuzi ningekunywa mchuzi. Wewe umeishi kwangu wewe. Umeoa kwangu. Lakini leo hii hapa unanifukuza. Wewe basi hapo basi kwenye hiyo ndoa basi. Basi wewe basi hapo. Wewe ni mshenzi tu na huyo Mautanga mshenzi tu. Mpumbavu tu kwanza mbaya. Ndio maana ni fupi kama nyundo tu. Na usinijue kuanzia leo. Viatu vyangu viko wapi? Mshenzi tu wewe. Na huyo Mautanga akija nitamwambia.
Ndio. Vipi ndugu yangu? Hii inawezekana. Ah, sawa. Sawa.
Yaani ndio kampinduka kaka.
Ndo mimi ndugu yangu.
Yaani unataka kuniambia yule mpinduka ambaye namfahamu mimi ndio wewe?
Ndo mimi hapa ndugu yangu. Ndo mimi yule wa kipindi kile, ndo mimi. Ah, unachafua ndugu yangu. Ndugu yangu.
Kaka kunanukia kaka.
Hamna ndugu yangu. Vipi?
Kumbe mjini kuzuri kaka.
Kawaida ndugu yangu.
Kwanza ndugu yangu nashukuru kwa kuwa umekuja hapa kijijini. Umeona? Ujio wako na imani tutarudi wote mjini kaka.
Nitakuchukua nitakupeleka mjini ndugu yangu. Hilo swala ni dogo sana ndugu yangu.
Unajua ndugu yangu, hapa kijijini maisha ni magumu sana. Tena sana. Imefikia stage mpaka vile vyakula ambavyo tunalima kwa ajili ya chakula, umeona? Tunaviuza ili tupate tu hata ile 500. Kule mjini mnaita nini?
Jelo, jelo.
Jelo. Tukanunua hata kipande cha sabuni, chumvi, sukari.
Kwani Mnalima mazao gani sasa hivi?
Na ndugu yangu, si yale yale mamiogo, mahindi, karanga.
Sasa hivi viroba vimepanda bei sana eh? So sawa na kipindi kile.
Ukija hata na hiyo 1000 nyie mjini mnaita buku.
Tunaita buku.
Unaweza ukaondoka hata na roba la mahindi.
Ndio imeshuka kiasi hicho.
Sasa tutafanyaje ndugu yangu, ama ndo maisha yetu?
Pole ndugu yangu. Pole. Haya ni mapito tutapitia, baadaye utakuwa safi.
Ishu kipato ni kidogo kaka.